Harmonize au Konde Boy ni miongoni mwa nyota wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania wanaofanya vizuri zaidi. Taarifa mpya kuhusu Harmonize ni kwamba amerudia kulia upya baada ya kuachwa na mwigizaji Kajala Masanja aliyekuwa mchumba wake. Akiwa kwenye hali hiyo ya kuachwa, Harmonize alianza kwa kuachia wimbo unaosimulia maisha yake unaokwenda kwa jina la Mwenyewe, ambapo anaelezea jinsi alivyokuwa mpaka kufikia umaarufu wake baada ya kutusua kwenye muziki. Kwenye ukurasa wake wa Instagram, msanii huyo aliachia maelezo marefu ya kuwahimiza wanyonge kutokukata tamaa ya maisha, kwani ni kupambana jino kwa ukucha, na kusema kuwa wimbo huo ni kwa ajili ya watu kama hao ambao wanapambana kutwa kucha ili mradi tu mkono uende kinywani. Na nukuu alichokizungumza: "Kwa niaba ya wanangu mtaani na yeyote kutoka familia duni kama mimi, amini kwamba hata mshindi wa leo ndiyo yule aliyeshindwa siku nyingine. Nikusisitize tu kutokukata tamaa kila siku, iwe siku nyingine. Usisahau jina la Mungu katika kila ulitendalo. Mitihani na majaribu kaumbiwa mwanadamu, usikate tamaa. Wimbo huu kakuongezea nguvu katika mihangaiko yako." Hayo ndiyo maneno ambayo aliandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Harmonize alimvisha Kajala pete ya uchumba mwezi Juni mwaka huu, na wengi walikuwa wanasubiria matarumbeta ya harusi, lakini hali ni kama imeenda mrama, kama kile ambacho tunakiona mitandaoni ni kweli. Hadi sasa Harmonize hajazungumza hadharani ni nini kilitokea wala kuthibitisha kuachana na Kajala, lakini mwenzake Kajala tayari ameshamwaga ubuyu, huku akisema kuwa anajuta kilichotokea, ila amesamehe na sasa amejiweka tayari kwa chochote na maisha yanaendelea. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.